Light.
Itakuwa ni muda wa traffic light. Sasa moja kwa moja tuelekee katika traffic light tujue kwa siku ya leo ni taa gani ambayo imewashwa. By the way, Jumatatu ile tulianza na kuna story fulani ambayo tulikuwa tumeianza.
Ndio,
Alafu Jumanne ndio kukawa na Maulid, tukaendelea nayo jana.
ndio,
Jumatano tukawa na special program, na leo acha tu tuianze mwanzo.
ndio, sawa.
Ili kwa faida ya wengine.
Tumeanza mwanzo, tunaimalizia kesho.
Tunaimalizia leo leo.
Ah, leo leo eh?
Leo leo tutaisha, but hapa mwanzo nawapitisha chap chap ili
Ah, sawa. Taratibu lakini usituangushe.
sasa anza kaanguka mtu hapa.
Ah, sawa sawa.
Basi bwana, traffic light ya siku ya leo inamhusu huyo dada anaitwa Asha.
Ndio,
By the way, sio jina lake halisi.
ndio.
Nimeamua tu kumpa hilo jina ili iwe rahisi katika kuelezeana na kuelewana kuhusiana na hii story. Huyu Asha anasema yeye na mume wake, huyu Asha ni mwenyeji wa Morogoro, mkoa wa Morogoro huko, lakini akaolewa Dar es Salaam na akawa anaishi na mume wake maeneo ya Dar es Salaam sehemu fulani hapa Dar.
Mm.
Na sasa unajua ukiwa unaishi kama hivyo kuna majirani na nini, kuna wale marafiki ambao mnapatana kwenye mtaa na vitu kama hivyo. Sasa Asha anasema kuna jirani yake mmoja ambaye ndo jirani zaidi, yule wa karibu.
Ndio.
Huyo dada ni mwanamke huyo jirani sasa ambaye Asha anamzungumzia ni dada fulani hivi mkubwa, amemzidi Asha kiumri.
Mm.
Lakini Asha anasema yani ukaribu wake na huyo dada yeye ilitokana tu kwa sababu huyo dada naye alikuwa ni mwenyeji wa mkoa wa Morogoro. Kwamba wote wa nyumbani wa kumoja wakae.
Aha, kwa hiyo wa nyumbani wote waukae, wanasemaga waukae. Mm.
Sasa anasema Asha wakawa na yale mazoea, japokuwa sio sana. Asha anasema hakuwahi hata kumzoea kihivyo, ila tu ni kwa sababu ile dada kinyumbani sijui nini, dada jirani, dada jirani.
Mm.
Na Asha anasema hakuwahi kujihusisha sana na maisha yake kiasi kwamba hata ajui huyo dada ana kama ana mwanaume nini, anavyomuona ndio hivyo hivyo.
Mm.
Sasa huyo Asha kuna kipindi akawa amebeba ujauzito, amefika muda wa kujifungua, akasema ngoja niende nyumbani Morogoro nikajifungulie kule. Kwa akaenda nyumbani Morogoro kujifungua kule na akakaa miezi mitatu. Baada ya kukaa miezi mitatu akarejea sasa na katoto kake kachanga, akarejea nyumbani kwa mume wake, sasa waendelee na maisha.
Ndio. Mm.
Sasa anasema baada ya kurudi akakuta kuna vitu vimebadilika badilika hivi, na akimtazama yule dada jirani, dada jirani akawa ameongeza ukaribu zaidi na yeye. Yaani Asha sasa hapo ndo anasema yeye na familia yake sasa ameongeza zaidi ukaribu na Asha.
Na familia yake sasa.
Mwanzoni walikuwa sio watu wa kukaa eti kibarazani mpige story, sio watu wa kutembeleana kihivyo sasa, lakini baada ya kurudi kutoka kujifungua, Asha anasema huyo dada akawa anakuja, yani akawa ni mtu fulani hivi anataka story nyingi kutoka kwa Asha. Yaani akawa ni mtu anamuuliza uliza maswali lakini mume wako ni mtu aina gani?
Mm.
Sio nini nani, yani Asha mwenyewe akawa anashangaa, huyu mbona kama ananichunguza? Mbona kama anataka kumjua zaidi mume wangu?
Mm.
Lakini Asha aka anyways, unajua ile unapotezea, maana kwenye maisha kuna vitu vingi. Ukisema kila kitu ukibebelea utakufa mapema.
Ukibebelee utapasuka, utapasuka kifua.
Utapasuka kwa kweli. Mengine huyawezi.
Mm.
Unaacha tu. Asha mwenyewe anasema akawa amepotezea.
Au mengine unayaweza lakini yanapoteza muda.
Anapoteza muda, kwa unaona hayana maana.
Mm.
Sasa anasema baadaye ikapita pita muda kidogo tu, sio sana tangu alivyotoka huko Morogoro kujifungua. Yule dada jirani ndo akamwambia siku akamuita, bwana mdogo wangu Asha, mimi kitu nimekaa nacho lakini naona tu bora nikwambie, maana siwezi kuendelea kukuficha.
Ndio.
Sijui nini nini, wewe ni mdogo wangu kwao nakutakia mema. Nini dada niambie?
Mm.
Ndo dada jirani anaanza kumwambia, huyu mume wako yani ni shetani.
Mm-mm.
Yaani ni mtu mbaya kuliko ambavyo naweza nikakwambia. Asha tena, hoi, vipi mimi naishi na shetani ndani?
Mm.
Mbona sijai kujua? Mbona sijai kujua hizi habari?
Eh,
Kwa nini unasema hivyo dada? Ndo anaanza kumwambia sasa dada jirani akaanza kumwagika pale. Yaani ndugu yangu mdogo wangu, wakati umeenda kwenu kujifungua, huyu mume wako alikuwa ni mtu wa wanawake.
ndio.
Yaani humu ndani kwako wameingia wanawake wa kila aina. Sio weupe, sio weusi, sio wafupi, sio warefu.
Oho.
Yaani sio wanene, sio wembamba.
Mm.
Wameingia wanawake wa kila aina. Tena kuna hako kadada kamoja nakwambia kenyewe ndo kalikaa karibia wiki nzima.
Ah,
Kanapika kanapakua. Yaani tena kadada kenyewe kanadharau, maana kuna siku mimi niliamua nikaite, nikakakanya, nikamwambia wewe mwanaume ambaye unatembea naye ni mume wa mtu, mke wake ameenda kujifungua. Kadada baadaye akanisikiliza, kakanichamba nakwambia, kakanisuuza. Asha maneno yote anasikiliza akasema, Mungu wangu.
kamsuuza.
Akamsuza kweli kweli. Sasa yule dada jirani baada ya kumaliza kumwaga ule ubuyu na umbea wote akamwambia akampa angalizo Asha, akamwambia lakini usiende kumwambia mume wako.
Mm.
Wewe kama mwanamke mwenye akili chunguza, utakavyovibaini utachukua maamuzi ambayo unayataka, lakini mimi nimekuambia tu kama dada yako, kama mtu ambaye nakupenda.
Mm.
Haya, Asha anakwambia akatoka pale kifua kimejaa kafyumu,
Kifua kizito.
yaani kichwa tena kitikisiki.
Yaani kifua kizito kama vile mfuko wa simenti. Mfuko wa simenti unajua ulivyokuwa mzito?
Bwana we.
Na ndo kile ndo
Basi akarudi nyumbani. Amerudi nyumbani sasa, mume wake baadaye usiku ametoka kazini, anamkuta Asha pale yupo anaendelea na business zake na mwanae.
Mm.
Anasema Asha mwenyewe anasema ni kweli nilishindwa, kweli niliambiwa nisimwambie mume wangu na sikuwa hata na mpango wa kumwambia, lakini kuna ile tabasamu ambayo amezoea kunikuta nalo nikawa tena siwezi kumuonyesha.
Mm. Mm.
Yaani nikawa na hasira, linakataa tu yani.
Linakataaga tu yani linakataa tu automatic tu haya.
Ukishasikia mambo mengi chungu mzima mara mara shetani.
Mambo tena sijui ya kuna mtu alikaa wiki. Hapana bro.
Tabasamu linatoka wapi?
Mm.
Basi dada watu Asha anasema nikawa nimefilm nimejaa, yani kila kitu kikawa ni ugomvi ugomvi. Anasema sasa toka hapa ni tukakaa wiki nzima. Mimi na mume wangu ni tunagombana bila sababu. Mimi kisirani kimenizidi, yani kila muda yani ni kisirani, mume wangu naye akaanza kuwa mkali maana anielewi, anajua kabisa kuna tatizo linanisumbua.
Mm. Mm. Aka usemi.
Kila akiniuliza asiseme, Asha mwenyewe sasa hapa anatuelezea. Sasa anasema baada ya hapo Asha anasema akashindwa kuvumilia tu, akaona siwezi tena kuishi na mwanaume.
Mm. Maana humu ndani humu itakuja tupigane humu ndani.
Siku hiyo umndani tutakuja tung'oane mjino.
Eh.
Anasema siku hiyo tu mume wake ameenda kazini, Asha akatoka, akaenda yani mume ameenda kazini, Asha akabaki huko nyumbani, akapaki kila kilicho chake, akarudi nyumbani kwao.
Mm.
Kufika nyumbani, dada vipi?
Mm.
Mbona na mabegi nini? Akasema nimekuja kutembea. Haya basi. Kakaa hapo. Haya. Sasa anasema mume mtu ametoka kazini ndo anakuta hivyo. Nyumbani mke hayupo, kaondoka kajikusanya kweli kweli.
Na baadhi ya vitu vya mke wake havipo. Yaani pale wewe hahitaji kujua kwamba yupo au kaenda dukani au kaondoka moja kwa moja.
Havipo. Ndio bwana.
Sasa begi la nguo halipo la mke wako.
Halipo. Basi ikabidi afanyaje, afuatilie, akampigia simu mke wake, kumpigia simu huyo Asha. Sasa Asha anasema nilikuwa naona simu inaita sikupokea.
Mm.
Toka hapo yule mume sasa, mume wa Asha akapiga simu nyumbani kwa wazazi wa Asha, wakapokea, akamwambia Asha yuko nyumbani amekuja kusalimia nini nini.
Mm. Mm. Mmenionea huko jamani.
Akasema yupo.
Yupo
Na kama itoshi baba watu huyo mume mtu akafunga safari akaenda hadi nyumbani kwa kina Asha.
ukweni sasa huko.
Kaenda ukweni ili apate nafasi ya kuzungumza na mke wake, mama vipi? Sasa kwenda kule ndo Asha akamwambia bwana mimi siwezi tu kuishi na wewe.
Mm.
Na asiseme kwamba tatizo ni nini. Asha anasema nilikuwa siwezi kusema kwa sababu angeniuliza nini ameniambia, alafu ningemgombanisha na dada yangu, dada jirani.
Eh. Mm.
Anasema hakumwambia kitu chochote mume wake, ila akamwambia tu mimi nimechoka tu kuishi na wewe, tu mimi nataka talaka yangu basi, mimi nataka tu nilee mtoto wangu mbali na wewe. Basi mume mtu akarudi nyumbani. Sasa huyo dada Asha anasema kuna siku huyo dada jirani sasa amebaki kule nyumbani kule Dar es Salaam, jirani na mume wake pia wanaendelea.
Mm. Mm. Eh.
Ujirani unaendelea.
Haujirani kama kawaida.
Sasa anasema yule dada jirani kuna siku akampigia simu Asha akamwambia anakuja Morogoro, ila anakuja kwa ajili ya seminar, nitalala hoteli fulani sijui nini na nini. Sasa Asha ndo akamwambia dada, kwa nini ulale hotelini hapo, mbona ni karibu tu na nyumbani, unaweza ukaja nyumbani kwetu.
Welcome.
Ehe, karibu sana. Haya basi dada jirani alipoenda Morogoro kweli alikuwa na semina, muda wa kulala, akaenda kwa kina Asha. Kakaribishwa basi chumba cha Asha ndo hicho atalala. Atalala na huyo dada yake sasa, dada jirani.
Mm.
Sasa anasema usiku dada jirani ameenda kuoga, simu ya huyo dada ikawa imebaki hapo mezani. Sasa simu ikawa inaingia message na simu ilikuwa imewekwa vibration.
Mm.
Kwa hiyo ile vibration ilikuwa ina vibrate kiasi kwamba ingeweza kuanguka.
Ndio.
Asha ndo anasema akaamua nini? Aichukue ile simu ili aizuie isianguke.
Mm. Aiweke vizuri.
Aiweke vizuri. Sasa kuangalia hivi kwenye screen ndo akaona kuna message imeingia. Unajua kuna ile message inatokea kwa juu pale hivi.
Mm. Ki notification kinakujaga juu pale.
Ki notification lakini unakisoma.
Na kama message na utata waga kiondokagi mapema. Kinakaa kidogo kinachungulia chungulia kwanza hivi.
Ya kinaganda wakati zingine nakwambia hapo zinayeyuka tu dakika hiyo hiyo.
Eh. Sharp.
Basi nakwambia.
Mm.
Sasa yule dada anasema akaona message pale imepita inasema umeonana na mke wangu anasemaje? Sasa Asha anasema moja kwa moja akahisi tu kwamba huyu alituma message ni kama mbona kama ananizungumzia mimi na namba imeseviwa best.
Ehe. Best tena.
Best.
Bestie.
Best, unajua kuna best.
Mm.
Basi Asha anasema akatamani kuifungua ili aangalie vizuri.
Eh.
Sasa ndo kufungua ndo simu ina pattern tena ikashindikana.
Eh.
Anasema akaiweka hapa akamsubiri yule dada jirani ametoka kuoga akarudi, si akashika simu yake.
Ndio.
Asha anasema kwa siri nikamchunguza akachora pattern yake, mimi Asha akaikariri. Sasa Asha anasema
Mm. Kajifunza kwanza mbinu za kivita hapo hapo kwa mgeni.
wewe unakuwa jasusi bila maelezo.
Mhm.
Sasa anasema baada ya kujua ile pattern akasubiri usiku ile dada amelala, akaichukua ile simu yake.
Akachukua simu ya dada jirani, akafungua ile simu, akaingia kwenye ile page, convo page ya yule bestie.
Mm.
Ndo anakuta pale message. Kwanza akagundua kweli ni mume wake.
Ndio. Namba ya mume wako utaijua tu.
Akakuta message. Akakuta message na kwamba sasa baada ya kuchunguza akagundua kwamba cha kwanza alianza kumtext mwenzie ni huyu jirani.
Mm.
Ndo alimtext mume wa Asha.
Mm. Kuanzia zamani au ndo hivi punde punde?
Hivi baada ya Asha kuwa ameondoka.
Aha, ehe.
Baada ya Asha kuwa ameondoka. Amemtext mara akamwambia, "Oh, mimi najua mke wako kilichomtoa nyumbani nakijua."
Mm. Kitu gani? Lazima pia mume naye amuulize kwa sababu ana hamu ya kujua naye. Hamu ile.
Kitu gani?
Mm.
Sasa anasema baada ya kufuatia inaonekana ni kama watu ambao walionana wakaongea face to face au labda walipigana simu.
Mm. Walifuatana walifuatana. Kwa sababu conversation zimeishia sehemu fulani ambapo huelewi.
Au labda walipigana simu. Ambapo uelewi na mbele mbele huku inaendelea tayari kama yani kuna kitu ambacho wameelewa.
Alafu baadaye zimeendelea ukawa tayari washamaliza. Wameelewana tena kuna mpango wanaenda kuufanya. Ehe.
Sasa lakini ni kwamba hakuwa na mahusiano. Kwa mujibu wa zile text hakuwa na mahusiano, lakini inaonekana dada jirani alikuwa anamchongea sana Asha kwa mume wake.
Mm. Ah, kwa hiyo anachongea huku, anachongea na huku.
Mimi Asha namjua, ni wa kwetu kabisa nyumbani kule, namjua ile familia sio ya kuoa, ina nini nini, sio maneno ni mengi ni mengi ni mengi, yule dada jirani kajaza kwa mume.
Mm.
Sasa Asha anasema ni ile panic niliyoipata, yani ile temper ikanishindwa, yani ikamshinda nguvu. Ikamshinda nguvu, ikabidi amwamshe yule dada.
Kwa kichwa au
Kwa yani wewe
hajamwosha kwa kumpiga kichwa.
yule dada, sasa yule dada jirani ameamka hivi like ndo amestuka hivi, anakuta Asha ameshika simu yake hapo kajaa hasira hivi.
Oh, sasa
Yule dada jirani mwenyewe anajiweza.
ugenini tena mtu anacheza mpaka ugenini.
Huko huko nakwambia kaliamsha usiku ule ule mpaka wazazi wakaamka.
Ah, huyo kweli hatari.
Kaliamsha anasema kwa nini ushike simu yangu? Yaani ndio tabia gani?
Ilikuwaje?
Yaani unashikaje simu yangu afu unaanza kuipekua?
Tabia gani? Eh.
Sio hivi na hivi na hivi na hivi na wakagombana pale shambana vizuri. Asha anasema nikamtimua. Usiku huo huo.
Usikule ule. Rudi kwenye semina.
Rudi hotelini ulikopangiwa.
Aha, ehe.
Basi dada jirani akabeba kile kilicho chake huyo akaondoka. Sasa ndio siku ambayo wazazi wa Asha nao wakajua kwamba tatizo ni nini.
Tatizo ni nini?
Kwa wakamlaumu sana Asha kama kesho yake sasa asubuhi.
Maneno ya watu yanakufanya.
Yani wewe wewe umesikiliza watu ukaamua kuacha ndoa yako. Hivi una akili kweli mtoto? Sijui nini na nini.
Mm.
Basi baada ya kile kichambo cha wazazi na nini, mwenyewe tayari alikuwa ashajua kosa alilofanya.
Na moyo tena ukalegea tena.
Moyo ukaregea na akahisi kwamba yeye ndo amemkosea mume wake. Na of course ni kweli yeye ndo alikuwa amemkosea mume wake.
Ndo arudi.
Wewe unasikiaje maneno afu hata hujamwambia huyo uliosikia afu unachukua tu maamuzi.
Ah. Mm.
Basi yule Asha akafanyaje? Akachukua simu akampigia simu mume wake. Kumpigia simu mume akapokea.
Mhm.
Kaanza kumuelezea bwana.
Hatunaga baya. Mhm.
Kaanza kumuelezea, kamuelezea, mume wangu msamani, naomba unisamehe. Mimi yule jirani aliniambia hivi na hivi na hivi. Kaniambia. Sasa yule dada Asha anasema mume wangu alinisikiliza, kanisikiliza sana kama mtu ambaye ananielewa.
Yani kama mtu ambaye anaguswa na yale ninayoyaongea. Mm. Ndo tulivyo.
Anasema baada ya hapo mume akamwambia sawa, nimekusikia.
Mm.
Lakini nachotaka sasa hivi mimi na wewe tunatakiwa tukapime DNA ya huyo mtoto. Si unakumbuka una mtoto eh?
Eh.
Nataka tukapime DNA ya huyo mtoto ili nijue kama mtoto ni wa kwangu au ni wa Fadhili.
Mm. Fadhili ndo nani tena?
Fadhili, who is Fadhili?
Mm.
Yule dada anashangaa, Fadhili gani tena?
Mm.
Akaambia habari, mume akasema ndio hivyo yani, na sidhani kama kuna kitu chochote nimebakisha kwako. Nachohitaji tu ni DNA, nijue ni mtoto ni wangu au ni wa nani, wewe endelea na maisha yako.
Kama ni wangu maisha yaendelee.
Wewe endelea na maisha yako.
Eh?
Yaani nachotaka ni kwamba nijue mtoto ni wa kwangu nalea au sio wa kwangu alelewe na baba yake.
Ehe.
Simu ikakatikiwa hapo. Sasa Asha akabaki na kibarua.
Mm.
Sasa anasema kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Anasema sasa lakini baadaye anasemaje mwenyewe baada ya kuwa ameondoka nyumbani kwa mume wake?
Eh.
Maana ameshakaa muda huko nyumbani kwao Morogoro. Anasema baada ya kuwa ametoka nyumbani kwa mume wake, yule dada jirani kuna mwanaume alimuunganisha naye.
Wala sijaelewa sasa. Yaani eh.
Yaani Asha baada ya kuacha ndoa yake kule akaenda nyumbani kwao Morogoro.
Ndio.
Kwenda nyumbani Morogoro si ameanza kuishi tena, ndo ni single mama tuseme sijui ni nini haeleweki maana hana taa.
Maisha mapya tena.
Maisha mapya.
Mm.
Yule dada jirani aliyebaki daa kule si ndo dada mtu tena ana mapenzi mema na mdogo wake.
Kamtafutia mwanaume.
Kamtafutia mwanaume, mwanaume ndo anaitwa Fadhili.
Na huyu naye kamkubali huyo mwanaume.
Sio kumkubali Asha anasema hakuwahi kumkubali yule mwanaume, ila kuna siku alishawahi kukutana. Walikutana wakazungumza, walikutana tu sehemu salama.
Walikutana wapi? Aha.
Ehe.
Wakazungumza, yule mwanaume akawa anaonyesha yani unajua maneno yamemjaa like kwamba mimi nitakuwa hivyo hivyo na huyo mtoto nitamlea, nitamchukulia kama mtoto wangu, sijui nini na nini lelelele.
Mm.
Sasa baada ya hapo yule Asha anasema alikuwa bado anaendelea kujitafakari kwamba niko tayari kuingia kwenye mahusiano mapya sasa hivi.
Mm.
Mume wangu bado hajanipa talaka hivi na hivi na hivi. Sasa anasema Asha anasema baada ya hapo yule mwanaume akawa na kaida ya kuwa anamtumia message. Sasa anasema Asha naye alikuwa anajibu kulingana na muda, akiwa vizuri anajibu vizuri hivi na hivi, yani kukawa na kakonvo fulani hivi kana kueleweka eleweka sometimes. Sasa kumbe ule usiku ule dada jirani baada ya kutimuliwa nyumbani kwa kina Asha, yeye akamwahi Asha, akawahi kuripoti
Kwa Fadhili, kwa mume wake.
kwa sio kwa Fadhili, kwa mume wa Asha kule.
Kwamba
Asha na mwanaume anaitwa Fadhili na ndo baba wa mtoto wake. Yani yule mtoto sio wa kwako, na wewe mwanaume anaitwa Fadhili, wanajuana tangu enzi na enzi, na message hizo wapo, akamtumia screenshot na kwambia message message message.
hivyo yani, samahani kidogo. Hivyo anaenda kwa semina ya nini?
Sijui mwenyewe.
Ehe, tuendelee.
Mambo yalikuwa ni mengi.
Tuendelee.
Kwa dada mtu, dada anasema kikweli wakapima DNA na mume na yule mtoto.
Wakakutana pale DNA pale nini?
Inabidi wapime DNA, DNA ikaonyesha ni mtoto wa huyu mume mtu kweli, sio mtoto wa Fadhili.
Mhm.
Basi mume anasema akaendelea kutoa huduma, ila akamtwanga talaka mke wake, na yule mume akaoa mwanamke mwingine.
Mm.
Mume maneno tu, akaoa mwanamke mwingine.
Maneno tu jamani, haya maneno tu ya watu kusikiliza sikiliza.
Sasa anasema baada hapo huyu dada na huyu Asha naye anasema baada ya kuwa nimevurugwa nikajikuta nimeingia kwenye mahusiano na mwanaume wa mtu, mume wa mtu, nakwambia tumeendaenda na mahusiano, bahati mbaya nikabeba ujauzito. Kubeba ujauzito hata kabla sijajifungua tukaachana na yule mwanaume. Kwa Asha akajifungua mtoto wa pili ambaye tayari baba mtu ameshaachana. Timothy usicheke. Ni mambo yapo. Aka tayari mume wameshaachana.
Usinigombanishe na watu. Mimi sicheki, nasikitika.
Tayari wameshaachana. Sasa yule mume wake naye kule alikooa ndoa nyingine, mambo yakawa yamechacha.
Ehe.
Kuchacha akasema baadaye akagundua kote kuile.
Yaani kote kuwili.
Ila baadaye akaja akagundua ukweli kwamba kumbe yule dada jirani kule alimsingizia mke wake, alimsingizia Asha maneno yakuwa ya kweli.
Kwa hiyo wote hao wanajua baada tayari kuona kama mambo hayaeleweki.
Sasa yule mume wa Asha si ndo kumtafuta Asha tena ili waje wayatengeneze. Kumfuata Asha, anamkuta Asha ana mtoto mwingine ambaye amezaa na mwanaume mwingine wa mtu.
Mjamzito.
Basi yule mwanaume aka give up. Akasema no, I can't. Itabidi niendelee na maisha mengine, siwezi kuwa na wewe.
Mm.
Hiyo ni TRAFCK LIGHT ya Mwendokasi Drive ya 255 Global Radio. Mimi naitwa Nezia Moris. Instagram utanipata kwa jina la neyzia_moris. Timothy Malie pia yuko hapa, tutarejea kwa ajili ya kumwambia chochote kitu huyu. Dada Asha ila anasema mpaka sasa hivi maisha yake yani hayaeleweki. Hayaeleweki, yani hajui ni nini ambacho anatamani kufanya, ila anajisi amechanganyikiwa.
Mm. Hiyo hatari hiyo hatari.
Ni maneno tu ya watu ambao yalisababisha
Mm.
yeye ndoa yake ikawa imeishia hapo.
Alafu jua maneno bwana, maneno unajua ni kitu kidogo sana.
Kwa makini sana maneno ya kuambiwa.
Yaani
Tutakuja tu discuss vizuri kuhusiana na maneno haya na TRAFCK LIGHT ya siku leo.
kuhusu maneno haya.
Tumwambie kitu Asha bwana.
Naambiwa oh Timo nini? Utakuja kujuta.
Na sio Asha tu, kuna watu wengine pia.
Haya.
Yaani hii ni TRAFCK LIGHT ina quality pia.
Mm. Mm.
Kama alija kukuta basi unaweza ukaa kwenye njia.
Ah, wameelewa, wameelewa.
Lazima ieleweke.
Mm.